Vipi sasa tutampa taarifa? Ndio hizo njia zote tumeshazijadili. Vipeperushi tumeshirikiana hapa Kwetu Pazuri na amedesign vipeperushi vishaanza kutembea, lakini stili kuna uvivu, watu hawaposti. Watu wanatakiwa wapate vile vipeperushi kwa njia zote, online, Facebook, Instagram, TikTok, sijui Telegram, kila sehemu. Tuhamasishane, ukipata kipeperushi share hizo taarifa, lakini printi kile kipeperushi, nenda kaache hata sehemu fulani usiku huko, au bandika kwenye nguzo, bandika chooni, kila sehemu. Kuna zile spray, nenda kachore hata barabarani usiku. Si unaona kabisa hii sehemu watu wanasimama sana, andika hapo chini na ile spray, au andika kwenye ukuta fulani, piga picha tu, toa hamasa. Kuna mmoja niliona nani picha yake hapo ameprint tayari vile vipeperushi. Sasa wakipatikana watu hao wengi, kila mtu akawa anajitoa, watu watapata taarifa kwa wingi na watatoka. Cha pili ni hasira. Utamtiaje hasira? Ndio maana unamwona hata kaka Sama akipanda hapa anapiga nondo za namna watu wanavyoteseka, na ni wengi wanapanda hapa wanaelezea namna wanavyoteseka, namna serikali ilivyodhalimu na kutesa watu. Na hivyo hivyo hata zile video zikirudiwa na zenyewe zinatia watu hasira. Kwa hiyo watu wataona mbona hii nchi ishaisha hii, acha tuchukue hatua, tuchukue hatua ya kukomboa taifa letu. Kwa hiyo tuhakikishe watu tunawapa hizo hasira kwa kutumia nondo. Sasa hivi nondo sidhani kama tunaweza tukawa tunatumia muda mwingi hapa, ila kama una uwezo wa kupiga nondo zako kali, kaa chemba na simu yako, jirekodi, then posti hapa, alafu watu waanze kuchukua kuposti sehemu mbalimbali. Hivyo kingine ni kutia watu ujasiri. Kuna watu wenye hivyo vipaji, hata ukimsikia Kaka Ruge akiongea ni kweli anatia morali, anawapa watu ujasiri wa kutoka. Umsikie Recho Dangu akiongea au Dada Mange akiongea, unajua kabisa hapo watu wanapata ujasiri, hata kama walikuwa wamekata tamaa wanapata ule ujasiri wa kutoka. Kwa hivi vitu vitatu tukivifanyia kazi kwa hizi siku zilizobaki, hakika watu watatoka barabarani. Jana nilitoka kwenye live hii kama saa 7:30, nilitaka nilale, lakini nikabaki hapa hapa TikTok kutembelea live kila baada ya live na comment ujumbe wetu wa maandamano wa tarehe 1. Nilivyotoka hapo nikaanza kuchukua kila live na kila mtu aliyeposti video yenye comment nyingi au ambayo ina trend na attach picha, na attach picha ya maandamano, na attach picha ya maandamano mpaka nikaja kulala saa 1:30 asubuhi. Kwa hiyo at least wangetokea watu kama hao wanafanya, ukiona tu una scroll unaona kuna video fulani sijui inachekesha au nini chochote kile, wewe ingia kwenye comment section, attach ile picha ya nani ya maandamano ya kuhamasisha watu watoke. Facebook pia inaruhusu kuattach picha kwenye comment section. Picha hizi hizi za vipeperushi, wewe attach sepa zako. Hivyo hivyo nenda Instagram, unapoperuzi fanya hivyo ili watu watoke. Tusipofanya hivyo automatic watu hawatapata taarifa na kesho kutwa inafika. Kaka Kwetu Pazuri, unaweza ukakaribia. Kwetu Pazuri. Kwetu Pazuri. Omnia, kama unaweza ukarudi tena.
Jamani, jamani, mmeshamfuata huyo Kapinto? Kapinto nimeshamfuata.
Nimeenda Instagram sijamuona.
Eh?
Nimeenda Instagram sijamuona.
Yupo, mimi hapa nimetoka sasa hivi Kapinto, nimetoka kwenye Instagram yake, nimetoka kwenye TikTok yake, kote yupo.
Wana mpasuko, hana msimamo.
Sawa. Nimeshamfuata huyo Kapinto.
Profile yake ipoje?
Kaeka picha ambayo
Tukaunganika wote kujua
picha kavaa kile, yani kavaa kama kavaa miwani alafu kashikilia Red Bull.
kwake au kuhamasisha ni njia ya kutangaza.
Basi hebu tukaangalie tena na tuliopo hapa twende tukacheki Instagram.
Twende jamani, tumtafute Kapinto tumuombe atusaidie, atafanya na imani.
Ya, ya lakini pia lakini pia kama kuna mtu anaweza kutengeneza katuni mwenyewe hapa anaweza akatengeneza alafu akashare na sisi.
Kama yupo mwingine anaweza akatokea pia, anaweza kutokea. Hii jambo ni la kwetu sote jamani, hili jambo ni la kwetu sote. Hii nchi ni ya kwetu.
Hii nchi sio ya nani, hatuna mbadala, hatuna nchi mbadala. Nchi ndio hii Tanzania na ndio ya kwetu. Hakuna nchi nyingine ya kusema labda bana tutahamia huku huku tuwaachie wenyewe tuwasusie. Hakuna. Tuangalie na wenzetu wa Gaza. Gaza mpaka nchi imekuwa vile majumba yamebomoka bomoka yote, lakini wamesema tunafia hapa hapa, tuendi popote. Kwa nini sisi? Kwa nini sisi yani? Sisi tunashindwa nini? Tunapambana nao wao. Tunakula nao sahani moja hao hao. Hakuna kuondoka wala hakuna kufanya. Yaani hapo hapo tunakula nao sahani moja. Kwani tuwaogope? Sisi tupo milioni sijui ngapi? Eh? Afu wao watu sijui watu hata 10,000 hata wafiki. Hivi kwa nini tunashindana nao hao watu? Wana nini labda? Hizo bunduki ziko, watapiga risasi hazitaisha. Risasi zitaisha. Sisi watatumaliza. Sisi bado tupo. Jamani, tujitokezeni. Hamna mtu atakaye kuja kutukombolea nchi zaidi ya sisi wenyewe. Hata kuja huyo Trump mwenyewe anaweza tu akasema atatuma kitu fulani, atatuma tu, atapiga hapo basi. Lakini hata kuja kusema bwana tayari tushafanya hivyo, basi nchi yenu iko salama. Hakuna. Sisi wenyewe ndio tutakao tupambane. Sisi wenyewe tunatakiwa tusimame. Bila sisi hakuna kingine, hakuna mtu mwingine atakayekuja. Na sisi tukileta uoga, hivyo vizazi vyetu vinavyokuja. Motherfucker. Sasa nikatisha mimi kumamaki.
Kuna watu wanakuja tu kuharibu hapa. Ya twendeni huko kwa Kapinto, lakini ambaye ana uwezo kidogo wa IT au kucheza na AI atengeneze katuni. Zile video tuendelee kuziposti huko mitandaoni. Vipeperushi tuendelee kupigia kampeni. Bado Facebook sijaona kipeperushi, ni karibia siku nzima leo sijaona vikitembea kwa wingi. Na hata huku huku TikTok pia ni wachache. Imefikia wakati niwe na attach picha kila posti ninayoiona. Kwa hakikisha unafanya chochote kile ili watu wapate taarifa. Mtaani watu wapo wachache pia ambao wamesha print. Print, piga hata picha kuhamasisha watu, sio lazima ujipige wewe, piga tu picha, posti, watu waone, ah, kumbe wengine wanasubiria nani afanye, mwingine afuate hivyo.
Jamani, mwenye uwezo wa kuchora, samahani bro, mwenye uwezo wa kuchora barabarani ambaye anajua kabisa ya maandishi yanaonekana kwenye pale kwenye zebra, mtu anaweza kuandika aandike.
Kabuzi unaweza
Mwenye uwezo wa kuchora ukutani popote pale, chora maandishi yaonekanike, yajulikanike. Januari, mkesha wa mwaka mpya tarehe 31, watu wanaamka, tunakesha. Yaani unatakiwa watu wajue kabisa kuanzia tarehe 31 huo usiku tunakesha nao mpaka hiyo Januari tarehe 1 tuko barabarani. Mwenye uwezo wa kuandika barabarani andike, mwenye uwezo wa kuandika ukutani andike. Jamani, hii inatakiwa sisi sote tuwe kwa pamoja jamani. Sisi sote tunatakiwa tutie nguvu kwa pamoja.
Kwetu pazuri umerudi? Da Zawadi umepotea, unakuja na kupotea sana.
Nipo nakuja hapa sometimes niko hapa chini.
Karibu, tumekumisi.
Ah, asante. Kazi nzuri social, kazi nzuri kutupa zuri jamani, kazi inaonekana, kazi ni nzuri mno, na tunajitahidi huko kwenda kucomment huko kwenye mitandao mingine. Muda mwingine mnaweza msinione hapa, lakini najitahidi sana kwenda huko, especially sana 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 ni Facebook, Instagram na mitandao mingine. Yani tunajitahidi kupush hata huko X pia tunajitahidi. Nikienda nikutana na posti ambazo wenzetu wanaweka huko wenye mlengo kama wa kwetu, basi tunafanya. Ila sijajua kwa nini sasa hivi Aunty Maria hapandishi ile space yake kule ya X. Sijajua Sababu inabidi na yeye yani kwa hizi siku zilizobakia tuongeze kasi kubwa sana. Wazo ambalo ninalo jingine, kwa nini tusiwaalike kina Sativa Maria, tukamtafuta Maria Sativa pamoja na nani hata Recho Dangwa, tukapanda nao kwenye live hapa. Tunaweza kwenda kuwacheki kwenye inbox zao tukawaambia waje hapa, tukawaomba, kwa sababu sijajua Sativa akapatwa na nini mpaka sasa hivi. Jamani, kimya, mimi sitaacha kuzungumza. Anti Maria anajitahidi sana, lakini sasa mimi nilikuwa natamani sana kwa hizi siku zilizobakia, hebu tuendeni kwenye tukawaombe, tuwapeni mwaliko, yani kumwomba Sativa Maria, kuna kina Nurvazi naona anaendelea upande wa pili, Recho yupo, tukapanda nao hapa kwa sababu wao ndio wenye peji ambazo at least huko Instagram zina nguvu.
Rachel alituahidi.
Yaani tukaja na mkakati mmoja tofauti na kwenda kucomment kwenye posti zao, lakini tukaja na mkakati mmoja tukazungumza nao kwamba nini tunataka kifanyike, sababu hapa tunaona kabisa wengine hawafiki katika hizo peji. Mimi jamani, naenda pale nasoma comment, tukiambiana twendeni sehemu hii na mimi napita, lakini mwenyewe kwa jitihada zangu nafanya kazi kubwa sana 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 huku nyuma, kwa watu wakati ambao labda sipo online, mnaona napotea. Naona jitahidini, ongea bila kutafuta kutafuna. Ya, sitafuni tena haya.
Ya, wazo zuri, yani tunatakiwa tufanye namna ili tuweze kuaccess hao watu.
Katiba wakubali, jitahidi kuongea bila kutafuna kama hutojali. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nasema ni kwamba tujitahidini basi hawa watu tuwapeni taarifa waje hapa, tuwaalike, tuzungumze nao kama itawezekana.
Yeah.
Mimi nitamcheki Maria, naombeni tu, nikienda kumcheki Maria inbox yake, wote twendeni, yani unajua kuwe na nguvu kubwa, tupangeni saa ngapi, yani tuje na kitu kimoja, tuwepo na wakina Twaha Mwaipaya, tumuiteni Maria, tumuiteni Twaha Mwaipaya, tumuiteni Recho Dangwa, tumuiteni nani tena ambao wana influence kubwa, Sativa.
Ndio. Ya, hapa
Tukipata tatu wanne tukaongea nao hapa, wale peji zao zina nguvu kule na pamoja na peji zao nyingine za Instagram, za Facebook, mambo yatakwenda kwa hatua kubwa kwa hizi siku zilizobakia.
yes,
Yaani tunachokifanya saa hizi, unless tungekuwa tuna siku chache, tunataka tujue siku zimebakia chache, tuna siku nyingi, mfano ndo tunaenda sisi peke yetu, lakini tunawahitaji watu wale wenye peji zao.
Dada, samahani kidogo nakukatiza. Dada Zawadi, samahani kidogo. Hapa nilipo hapa kuna naona hapa kuna YouTube ambayo tupo live YouTube hapa.
Tukapanda nao hapa kwa sababu wao ndio wenye peji ambazo at least huko Instagram zina nguvu.
Sasa wanauliza masuala ya vipeperushi, ndio naona hapa manini comment zinapanda, vipeperushi vinatumwa wapi?
Yaani tukaja na mkakati mmoja tofauti na kwenda kucomment kwenye posti zao, lakini tukaja na mkakati mmoja tukazungumza nao kwamba nini tunataka kifanyike,
Kwa hiyo naomba jamani mwambie vipeperushi vinatakiwa viwe vipi, viwe wapi hivyo. Naona maswali mengi ndio yanakuwepo hapa YouTube hapa.
kwa sababu hapa tunaona kabisa wengine hawafiki katika YouTube hiyo ina watu wangapi?
Kwa hiyo
Ina viewers wangapi mpaka saizi?
Jina la
Tukiambiana twendeni sehemu hii na mimi napita, lakini mwenyewe kwa jitihada zangu nafanya kazi kubwa sana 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 huku nyuma, kwa watu
YouTube mpaka sasa hivi hapa naona ina viewers 70 na ngapi hapa? Ina sasa hivi
yeah, kuhusu
wakati ambao labda sipo
ilikuwa ipo na
vipeperushi
online mnaona napotea.
70 na ngapi? 82, 83.
Naona
Kaka, samahani, hilo jina la YouTube
jitahidini ongea bila
kwenye ku
unaweza kuni?
ya sitafuni tena.
Jina la YouTube ni mimi naona imeandikwa tu BMP.
tunatakiwa tufanye namna ili tuweze kuaccess hao watu.
Kubali, jitahidi kuongea bila kutafuna kama
Hebu weza kuliandika hapo kwenye comment.
Andikwa Black Man.
ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nasema ni kwamba tujitahidini basi hawa watu tuwapeni taarifa.
Okay, sibali niandike hapa.
Social ndio ulikuwa una replay nini?
Naomba niongee kidogo hapo kuhusu kwenye vipeperushi. Vipeperushi tushavizungumzia. Kuna
Vipeperushi tutafanya, lakini
hapa chini alikuwa ni Mabwendo alikuwa anasikilizisha huko YouTube.
okay.
Yeah.
Hapa kikubwa
Naomba dakika moja hapo alafu utaendelea. Nimjibu tu nani kuhusu huko vipeperushi. Kwenye vipeperushi kuna ambavyo tumedesign na vinatembea mtandaoni. Hata ukiingia kwenye akaunti yangu hapa TikTok vipo. Vipo, tunavifanya kwa namna mbili. Cha kwanza ni kwenda kuvishare kwenye platform zote: Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, kila sehemu. Alafu option ya pili, kila kuhamasishana, kila mtu aprinti.
Akisha printi aende kuvibandika kwenye nguzo au sehemu zenye mihadhara, iwe ni usiku na kadhalika. Lakini kama huwezi kuprint, unaweza ukaandika hata hivyo vikaratasi, ujumbe ule uliopo kwenye vipeperushi uandikwe, alafu uache vikaratasi sehemu ambao unaona hapa watu watafika. Kama huwezi chukua makapeni, ingia kwenye vyuo vya public, andika kuhusu maandamano ya tarehe 1 Januari. Pia zile spray unaweza ukaandika barabarani. Hizo ndo za kuhamasishana, ila hatupokei hela zozote zinazohusiana na vipeperushi au kitu chochote kinachohusiana na pesa kwa sasa. Wewe unaweza ukafanya kwa namna unavyoweza kuhamasishana. Usipoweza kwenye ground, basi fanya kwenye media. Kwa mfano mimi usiku mzima wa leo nilikuwa nachukua zile picha, kila post ninayoiona na attach picha. The way hata Facebook sasa hivi wanaruhusu kuattach picha. Kwa hiyo na attach kile kipeperushi, watu wanasoma kwa wingi. We kama nani akaunti yako iko safe, posti. Hivyo ndo tutakapofikia watu wengi. Na hizo video tukiambatanisha nazo na rekodi, watu watahamasika, watatoka. Karibu dada Zawadi.
Natamani sasa hivi tutokeni. Mnajua kipindi tunachokifanya hiki sasa hivi social ni kitu kizuri sana, lakini tunatakiwa tujue sasa hivi sisi tuna viewers wangapi hapa, tofauti na kipindi kile cha nyuma. Nyuma tulikuwa tuna viewers wengi, alafu platform nyingi zilikuwa zinaongelea kitu kimoja. Lakini sasa hivi kitu ambacho nimepitia sana mitandaoni huko, najitahidi sana kupita, naona peji ambazo zinazo push hii kitu cha maandamano ya Januari mosi, Januari 1 ni chache ambazo pia hazina nguvu kubwa. Unaona, na hasa kwenye Facebook, upande wa Facebook na hata pamoja na Instagram naona watu wachache wanajitahidi, lakini tuna hawa watu ambao tunatakiwa tuwaalike hapa. Wakitoka hapa tunajua kuna kitu kimoja. Yaani kama sisi hapa tunatumia nguvu, yani tuna 172 75. Twendeni kama mnajua peji ya X kule. Twendeni X. Nimechunguza hata huko upande wa nimeenda mpaka space, nimeenda mpaka wapi wanaita Clubhouse. Pia tunachojadili sisi na wao wanaongea vitu vitofauti, hawaongelei vipeperushi. Nimesikia pale, unaona eh? Kwa hiyo tunaona kabisa kabisa hii nguvu ni tunayoifanya ni kweli tunastahili kuifanya, lakini kuna ukubwa, yani tunatakiwa twende extra miles, twende zaidi ya hapa tunapofanya.
Tunatakiwa tuungane wote.
Tunaelewana, tunatakiwa tufanye, yani kwa sababu tuna siku chache, vinginevyo social tungekuwa mfano tuna miezi miwili, tunaanza taratibu, tunapanda ile spirit, tunaendelea kuienda nayo kwenda nayo kwenda nayo, lakini tuna siku chache. Kwa hiyo yani kama siku chache, nguvu inatakiwa iwe kubwa. Yaani mnaweza msinione hapa jamani, ndugu zangu, lakini najitahidi sana sana huko, kama watu wana maakaunti wana nini, amani, twendeni kwenye peji fulani, naenda tunafanya tuna comment, lakini bado nimeona napitia comment pale nakuta chache bado hazitoshi, na tunaona wasanii wanaanza kuturudisha kwenye nini, movement zinaweza kurudi kwa sababu wasanii wanarudi kwa kasi. Yule mtu ambaye alikuwa akiwaponda sana Mange Kimambi alikuwa anaturudisha kwenye reli, jamani Watanzania achaneni na wasanii, achaneni na wasanii, hayupo. Kwa hiyo unaona wasanii sasa hivi wana nguvu, wanafanya wanavyojua. Tunaona kabisa hivi angalieni upepo sasa hivi wa Instagram unavyokuwa unaanza kuharibika. Watu wanakwenda huko sasa hivi, yani walivyo wapumbavu, yani washasahau kabisa ile damu za Watanzania wenzetu. Watu washasahau, siku chache tu, miezi mingapi miwili tuseme, watu washasahau. Sasa kama kusahau kwenyewe ndio kule, maana yake ni kwamba tunatakiwa kuwa na nguvu kubwa. Isije ikatokea siku tarehe 30, tarehe 29, tarehe 31 hivi hivi Christmas nini, maana mimi nishavurugwa hivi, inakuwaga huu mwezi ni tarehe 30, 31 kuelekea mwaka mpya. Mwezi huu ni mrefu ni
Ya 31.
haya, isije ikatokea 31 hapa tunaenda tarehe 1 ikawa hivyo hivyo, kwa sababu bila watu kupata taarifa ni ngumu. Lazima, yani mimi najua kabisa kwamba lazima taarifa ifike ya Januari 1, isije ikatokea wengine wanakwambia taarifa hawana. Twendeni kwenye peji sasa hivi hapa, twendeni kwenye peji za kina, twendeni kwenye peji ya Maria, tumuiteni Maria hapa.
Ya hicho ya na umeongea kitu. Naomba nani dada Zawadi, ya
Nisikilize kwanza social.
dada Zawadi.
Twendeni kwenye peji ya Maria wote hapa, kama kweli sisi ni wazalendo na tunahitaji kulikomboa taifa letu, twende kwenye peji ya Maria, twende kwenye peji ya Sativa, Twende kwenye peji ya Recho Dangwa, twende kwenye peji ya nani anaitwa Mwaipaya. Tuandaeni muda maalum hapa, ni saa ngapi? Umeona eh? Saizi hapa twendeni kwenye, yani tuwaiteni. Mimi ninachokisema ni hiki, na ndio tutaona kita work, kwa sababu hawa watu tunajua ukienda kule tunaenda na kitu kimoja kama ilivyokuwa D9 au na Oktoba 29. At least kuna level tulifikia. Nadhani wenyewe mnakumbuka. Sasa kama huko sasa hivi Olecho sijui nani wanaongelea kuhusu kufukuliwa kwa makaburi. Sasa hivi litakuwa ni Januari mosi tu, maandamano maandamano maandamano. Sasa hivi ndio litakuwa iwe hivyo. Watu wanaongelea kuhusu kufukuliwa kwa makaburi, kutolewa kwenye reli huko. Tuwe kweli, hii nguvu inatakiwa iwe kubwa sana. Twendeni kwa Maria, tuambie tujadiliane nini hapa, ni saa ngapi, muda gani waje?
Ya, ndo nitaka nikuulize hilo, tukubaliane ili tukienda kule tuwe na kauli moja kwa tunawaomba TikTok labda saa 5 za usiku kwa saa za Tanzania, kama tutakubaliana iwe hivyo.
Yaani tukienda kwenye inbox kule tunawafuata.
Pia tunaomba waje TikTok kingine, pia tunaomba wapushi hizi movement kwa hali ya juu kwa hizi siku zilizobaki. Kwa hiyo kama tutakubaliana muda, tuanze sasa na akaunti moja moja. Tutaanza na ya Maria, tukitoka kwa Maria tunaenda ya nani? Ya Recho. Recho, Mwaipaya, Hilda, kuna Rosi hivyo.
Naomba niongee, naomba niongee.
Ila hizi kubwa kubwa tuanze nazo zote kwanza, alafu then tuje TikTok.
Naomba niongee social. Habari zenu?
Ah, salama, karibu.
Asante. Iko hivi, mi nimewasikiliza sana, naomba nitoke nje ya mada yenu. Huku mtaani, kitu ambacho mawazo ni mengi mmetoa. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza TikTok tulijiwekea ile automatically ya kuwasikiliza watu, hicho tulifeli. Mimi ninachowaomba na kama hamtojali, mimi naomba turudi kwenye nondo, turudi kwenye nondo. Kwa sababu gani? Hata mnaposema kwamba tuingie kwenye hizi peji tutangaze matangazo, sawa, watu watasoma, lakini mkumbuke kwamba yani wale watu wa kwa mfano kama Mange Kimambi, wale ambao walikuwa hamasa kubwa sana, wote wame let down. Sijui kama naeleka point yangu, wote wame let down, yani kwamba wanaona kabisa hakuna Gen Z sasa hivi. Unaweza ukasema kwamba turudi kwenye taharuki. Yes, tunafanya jambo, unakuja unafanya taharuki mtaani, watu wanakusanyika, wakikusanyika labda kuna moto, labda ya Gen Z kachoma sehemu, wakusanyika wengi, zeni wanaita fire hao hao, ambapo unashindwa sasa kusema kwamba tungeendeleza hapa kwenye taharuki tuwakusanye watu, na jambo ambalo tulikuwa tumelipanga ndo tuliliona sahihi, lakini nalo naona kabisa Tanzania bado hawafahamu. Kwa hiyo mimi ninachoomba na nilichokiona ni kwamba kama ilivyokuwepo mwanzo tulivyokuwa tunapiga nondo, hatumtegemei mtu. Yaani sasa hivi Gen Z hakuna, zaidi zaidi tunawategemea sana watu waongee, watu waongee, labda watu wasikilize wale watu muhimu. Nikisema hivi baadhi watu watakuwa wananielewa. Ndo tunaporudi down, tunarudi chini. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, ili mfanikiwe, ili mambo yaende mbali, na siku zilizobaki ni chache, na hata mkisema kwamba tuingie sijui tufanyaje, huku watu hawaelewi hata kidogo. Yani mimi hapa ninavyoambia yote nayoongea nimeyaona. Watu hawajui, watu wako busy, yani watu, yani mimi sisemi kama nakatisha tamaa, ila ndio uhalisia uliokuwepo na ukweli muukubali. Kwa hiyo mimi ninachowaambia, rudini kwenye nondo, piga pale panapouma, vyovyote mtakavyoongea, rekodini, sambazeni.
Msimtegemee mtu yoyote yule. Kama Mange Kimambi atarudi Instagram itakuwa safi sana, ili naye apate nguvu kuona Gen Z wamerudi kwenye mikono. Sasa hivi hatuna Gen Z, tuna watu, tuna kikundi cha kuwasikiliza watu. Hicho tunaifeli, na naambia ukweli, tunafeli. Kwa hiyo mimi ninachowaomba turudi kwenye nondo, even usiseme nahamasisha, no. Piga nondo panapouma. Yani vitu ni vingi sasa hivi vinavyouma, hospitalini hakuna madawa, yani tunataka miili yetu tunaipataje hivyo. Yani wewe ongea unavyojua, yani ongea unavyojua, yani himradi tu ipo kwenye jamii inatuzunguka. Lakini sio kusema sasa hivi tunaingia tena, itakuwa tena ndo labda tu, hii njia tunayoitumia ni nzuri, lakini labda tu mimi sijui niseme kama nitapatia au la, kama ni ukweli ambao unauma, lakini ni ukweli. Labda tuseme tu sasa hivi ni tuna watu wa kuwasumbua, yani nikisema kuna watu kuwasumbua tunaelewana, tuwasumbue tu, lakini ukweli ni kwamba mtaani sasa hivi watu wanaenda mabasi hivi wengi tu, yani watu wamerelax kana kwamba ni Tanzania hakuna kilichotokeaga. Wachache sana wanaumia, wachache sana wanaumia, japo maumivu yanatembea moyoni mwa watu, japo hawasemi, lakini ukweli uliokuwepo, wengi sana wamerelax, wengi sana wamerelax, wanasubiri fulani afanye, yani ile tukae ndani fulani afanye ile hamasa ile ya kama watu ambao walioipata tarehe 29 ili kwanza ilikuwa sio kuwategemea fulani aseme labda niseme labda kina Marquis sijui kina nani tunaowasikiliza sana au kina nani live pande nyingi sijui watu sijui 10,000 sijui elfu ngapi. Yani nikizungumza hivi sijui mnanielewa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri, na nimepanda, mimi nilikuwa sitaki kupanda, ila nimeona kwamba tunavyofanya ni kama game, play game, yani kama ni michezo tunayoicheza hapa ambavyo havina vitendo, ambavyo mwisho wa siku mtakaa mnasubiria vitendo hakuna. Kwa mimi ninachoomba iwe kama mdahalo sijui whenever mtavyomtafsiri, lakini naomba zipigwe nondo ambazo zilizozunguka kwenye jamii inayotuzunguka sasa hivi.
Nani amemshusha au ameshuka mwenyewe? Nani Jacqueline, sijui unaweza ukarudi tena, ila unachokiongea kipo sahihi sana, ila tusipojua gepu liko wapi bado hatutafika. Kusema kweli, kuhusu nondo stili zinaendelea kupigwa. Ukimuona Kasama akipanda Nuruvasi au nani, watu kwenye live wanapiga sana nondo, ila changamoto kubwa ni kuwa hizo nondo hazifikii watu mtaani, hawajui kuhusu hizo nondo. Ukitoka nje ya TikTok hawajui kuhusu hizo nondo. Ndio maana tunatumia sasa hivi kila njia kuhakikisha watu wanapata hizo taarifa, hata kama sio kipeperushi. Kipeperushi ni njia mojawapo, lakini kusambaza zile nondo, kuhakikisha watu walipoongea basi zinarekodiwa, zinasambazwa. Lakini pia yale taarifa za mauaji, sijui nini, picha zile za mauaji zipostiwe tena, watu wakiziona hata kwa dakika 5 watu watatoka. Kingine ndo hilo dada Zawadi alilokuja nalo kuwa tu hebu tuwa integrate. Kwa mfano tu kwenye live hapa, akaja dada Maria, akaja Recho, akapanda Toha, akapanda labda Nurvazi, akapanda si Hilda. Hiyo live ya siku hiyo itaenda viral, na baada ya hapo kila mtu ataposti kwenye hiyo mitandao mingine ya kijamii huko, na watu watapata taarifa na watatoka. Pia kuwashirikisha hao wadau ambao wana followers wengi, pia ni kuwaomba endelee kupush movement kwa kasi, kwa sababu hatuna muda tena. Tarehe 1 hiyo inafika kesho kutwa. Kwa hiyo naamini kila mbinu ambayo inafaa kutekelezeka tuifanye sasa hivi. Kama dada Zawadi amekuja na wazo, tunaweza tukasema sasa hivi twende kwa Maria, twende basi. Tukitoka hapo tunaenda wapi? Tukubaliane kwa watu 185 tulioko hapa, tukafanye, then tuendelee na nondo. Tofauti na hapo tutakuwa tunaongea kila siku, lakini ukitoka nje ya TikTok hamna anayejua. Dada Zawadi umeshatoka?
Nipo hapa ndo nakuja. Ni kwamba najua sasa hivi kila mtu
Yeah, nilitamani tukubaliane yeah.
tuseme ukweli kwa siku zilizobakia, vinginevyo Jackie mimi nimemsikia, nimemwelewa alichokuwa nakizungumza, lakini kwa huu wakati uliobakia, yani sijui tena ni Mtanzania gani ambaye hajui shida ambazo zinazoendelea. Nondo tumepeana hapa hivi, nondo kama nondo, mimi ninachoamini ni kwamba tumepeana kabla Oktoba 29, kabla tumeendelea kuzungumza shida za Tanzania tulizokuwa nazo hapa, si kana kwamba zinabadilika, kikubwa zinazidi kuongezeka. Unajua muda mwingine tunavyoviongea shule hakuna hiki, tutasema sijui hospitali hivyo, sijui kitu gani, tunauliwa, tunafanya hivi, na wote tunazijua, lakini kilichokuwepo sasa hivi ni ile mikakati ya kutoka. Vinginevyo tuendelee kuongea hapa, wakati huo mikakati ya kutoka labda iwe haipo, yani iwe tu mijadala yetu kama ambavyo labda wanafanya watu wa Clubhouse, kwa sababu watu wa Clubhouse wameanza kuzungumza muda mrefu hivi vitu, lakini je, imefika vipi? Umeona, Clubhouse wameanza kuongea vitu vingi sana hapa, mijadala imeendelea karibia na miaka na miaka, lakini tunasema tunazungumza sawa, nondo zipigwe, nondo zipigwe, lakini mikakati ni ipi? Tu hatuna mikakati ya kutoka. Kama ni mikakati ya kutoka, tupigeni mahesabu. Leo hii ni tarehe ngapi? Tunazungumza pale ni tarehe 28. Kama tuna mpango kweli kutoka mkesha kuanzia mkesha wa mwaka mpya kufikia Januari 1, tukae tupigane nondo bila kuwa na mikakati ya kufanyaje? Ile kipindi cha kabla Oktoba 29 tulikuwa tunapiga nondo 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 nondo, hatukuwa tunafika huko Instagram kwa sababu tulikuwa tukiamini Instagram kuna nguvu nyingine ya watu wanafanya hiyo, tukubali tukatae. Kulikuwa kuna Mange akiongozwa na kina Maria na kuna peji nyingine nyingine nyingi tu za hamasa, nenda Facebook. Lakini tuangalie sasa hivi taarifa za wao watu upande wa pili zinafikaje? Tutamwachia Maria peke yake.
Yeah, hiyo ndo major concern.
Tativa yenyewe tunaona kabisa kama amerudi nyuma. Umeona? Twendeni huko peji nyingine za Facebook, nyingine zinapotea kabisa, au unakuta nyingine zinapostiwa, mtu amejitutumua na hangaika ameposti, lakini angalia, soma comment pale chini. Kwa tunaona nguvu ya ushawishi au nguvu ya yani nguvu, watu wanajua matatizo na hasira zipo. Tunaona kwenye peji za serikali watu wanavyo, viongozi wanavyotukanwa, tunaona. Nendeni kwenye peji ya Mwigulu pale juzi kati alivyoposti sijui vitu gani. Nenda kwenye peji ya Simba Chawene alichofanyiwa, alivyokuwa na social.
Naombeni muendelee kutap tap. Dazawadi kama umepotea.
Naomba niongee kidogo. Twende katika peji ya Simba Chawene, unaona ilivyotokea. Ina maana watu wanajua, tukubali tukatae, hasira zipo, watu wanafahamu hasira zipo. Alivyoongea kuhusu upatanishi kati ya polisi na raia na wananchi, tunaona. Lakini sasa hivi vipeperushi, idea imekuja ni nzuri, vinasambaa vipi? Ndo namna sasa ya kudili na watu wa mitandaoni nao. Tunajua kabisa light kama hizi peji zetu zisingekuwa zinashushwa kila nyakati, tungekuwa sasa hivi labda tuna watu 3,000 5,000, tungekuwa tunapiga tu nondo, jamani tutokeni kupelekeni, hatungekuwa tujali na watu wengine. Tunapigaje nondo saizi? Tuna target ya maandamano tarehe 1 Januari, tuna target ya maandamano kwa mkesha wa tarehe 31 kuelekea tarehe 1, tuko watu 197, tukienda sana 205, 250. Kweli tuna mpango huo? Hawa watu 250, changua changua, toa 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 toa, utakuta watu ambao tupo kabisa kwenye ground, unakuta labda ni 50. Je, 50 ndio tutatoka barabarani? Au 50 unaambiwa haya, au watu ambao tunaambia nendeni tu pelekeni vipeperushi sambazeni, utakuta wanaofanya hivyo labda ni 30 na bado hawana ile influence kubwa. Lakini tungekuwa mikakati ile, tungekuwa toka Disemba 20, Oktoba 29 tulichokifanya, kwa sababu ilikuwa kwanza ile tu kubuild awareness. Sasa hivi watu awareness ipo, ndio maana unakuta wengine huko hawaji. Lakini je, mtu ameshajua kwamba nini kifanyike? Hamasa sasa ya kutoka ndio inatakiwa iwepo sasa hivi. Sasa hivi ilitakiwa mikakati ni hamasa ya kutoka, kila mmoja aje na wazo, tunafanyaje? Vipeperushi sawa, vipeperushi vinasambaa kwa njia gani? Ndio mikakati yenyewe. Vipeperushi vinasambaa kwa njia gani? Taarifa za watu zinafika kwa njia gani? Kuweka sijui kutumia zile rangi sijui kuandika kwenye mabango sijui kuandika nini mabango, vyovyote vile matangazo yanafika kwa njia gani? Ndio mikakati inayokuwa nayo sasa hivi. Lakini kila Mtanzania anajua shida tulizokuwa nazo, anazijua, na ndio maana mnaona komenti za ajabu. Zile komenti zina maana kubwa kwamba watu wanajua, watu wanajua.
Way forward unless tu hatuna mpango. Kama tuna mpango saa hizi sio wakati tena tunapiga nondo, tuko watu 191. Tumezidi sana tukipiga nondo, tunaenda watu 300, 300 kweli ni nondo tu, nondo tu, nondo tu. Alafu tuna siku chache sana kuelekea kwenye maandamano ya tarehe 1 Januari. Vinginevyo hatuna huo mpango. Tu tunakutana tu tunapiga nondo lakini hatuna mpango. Lakini kama tuna mpango huo, tunakwenda tunatafuta namna, tunarudi, tunakwenda tunatafuta namna, tunarudi. Na njia tulizotumia kipindi kile Oktoba 29 haziwezi zikafanana na kipindi hiki, kwa sababu vitu vinabadilika. Kwamba twende na njia zile zile, hakuna. Tulienda na njia zile, tulibaki TikTok peke yetu. Tukumbuke nguvu gani kubwa ilikuwepo. Tuliona mitandao mingi ilichafuka, kila mmoja aliplay nafasi yake, hakukuwa na nguvu, watu wanapiga nondo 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 na maandamano Oktoba 29, Oktoba 29, na ndio maana tulifanikiwa. D9 hivyo hivyo nayo ilikuwa hivyo hivyo. Tulifeli sehemu ndogo, lakini tulifanikiwa. Twendeni na hii njia jamani, tuko wachache sasa hivi, tukubali tukatae. Tuwezi tukapiga nondo kwa watu 250, 50, 200, 200. Yani hapa nimepeleka sana, labda watu 250, na wakati huu sasa tuko 179. Wakati huu tuna mpango wa maandamano tarehe 1 Januari. Tunajidanganya. Nondo hizo zinamfikia nani? Taarifa hizo za maandamano zinamfikia nani? Vipeperushi vitasambazwa vipi? Tunajidanganya. Twendeni na mikakati kumvuta hawa watu wenye ushawishi. Laiti kama Mange angekuwa anaendelea kule, tuseme ukweli, hapa sisi tungekuwa tunaendelea na nondo zetu, na hata huenda Mange pia angeziendelea kuzipromote peji zetu hapa. Tungekuwa tunabaki huku huku, tunavuta watu Instagram au kwenye mitandao mingine huko, tunakuja hapa tunazungumza. Lakini kama hatuko na vitu msaada wote, ni sisi wenyewe sasa kuwavuta watu wale wale wenye ushawishi waje hapa tupangane nao mikakati. Jamani, maandamano ni tarehe 31, mkesha kuamkia tarehe 1 Januari. Tunafanyaje? Vipeperushi visambazwe kwa kasi, na sisi wenyewe tubebe ili jukumu, na sisi wenyewe tuwavute watu mitandao mingine waje TikTok kwa ajili ya kupata taarifa muhimu. Tunapiga nondo kidogo, tunapanga mikakati ya kuelekea tarehe 1 Januari kwenye maandamano. Hiyo ndo tutashinda. Lakini tukibaki na nondo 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 nondo, kwa sababu Mtanzania naye kuna kitu kimoja, si Mtanzania ni binadamu, akiwa anasikiza kitu kimoja kila siku anakichoka. Kinachoka. Yaani unampa mtu kitumbua kila siku, mandazi kila siku, na wakati hayo mandazi anayajua, shida hizo anazijua, zinamchosha. Na hasa akiangalia hakuna output, hakuna matokeo. Anachoka, anaenda peji nyingine, anaenda kusikiliza vitu vya ajabu. Anachoka, anakwenda kuangalia sijui masuala ya Diamond anavyoweka zile behind the scenes za masuala za muziki. Wanafanya vile ni makusudi kwa mikakati yao. Lazima tuende na mikakati mingine. Huwezi ukasema kila siku hapa maji, sijui shule, tumeuliwa, tumeuliwa, ndio tumeuliwa. Maji kweli hakuna. Tutasemaje? Ndio tupige kelele za maji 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 bila kuwa na way forward ya kutoka? Hakuna. Yani sidhani kama tutafika hivyo. Social ni hayo.
Bakia kwenye wazo lako, tufanye action sasa hivi, kwa sababu sisi tatizo letu ni tunaongea
Twende na maji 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 social kweli. Twende na kuuliwa kuuliwa kuuliwa. Twende sijui na masuala wa bumu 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 ya wanavyuo.
yani
Twende na ajira ajira ajira. Kweli tumezungumza mara ngapi? Miezi mingapi tumekuwa tunazungumza? Hizo shida zimeisha. Mtu anachoka anavyosikiza kija hapa na kusikiza social.
Na hakuna
Shule imekwenda, hakuna shule, hakuna madaraja, miundombinu mibovu. Sijui sasa hivi reli sijui ya TRA amepewa Mchina, ndo tutazungumza what next. Mtu anataka aone matokeo.
Na hakuna muda uliopigwa nondo kama ile ya D25 D25.
Mkija mkizungumza hapa ndio unakuta ma UVCCM mnaongea, mtaongea sana, mtafanya hivi sana, kwa sababu hakuna output. Twendeni na mikakati sasa hivi. Mimi Jackie nimemuelewa, lakini kwa kweli hizo nondo nondo nondo, yani tunabadilisha gia angani kwa sababu tuko achache sasa hivi, peji zetu zinapambaniwa kila siku. Tukumbuke tulitoka vipi katika kabla Oktoba 29. Sasa hivi kama peji zisingekuwa zinapigwa zinashushwa kila siku, huenda sasa hivi tungekuwa tuko 5,000, tuko watu labda 1 million kipindi mpaka dakika hii. Lakini toka hapo manake ni kwamba tuna nguvu ya kurudi tena nyuma kule kuvuta watu. Cha kwanza, twendeni kuvuta watu kwenye comment. Kama kweli wewe una nia thabiti ya kusema haya mapambano ni yako, yani yanakuhusu, tunakwenda kufanyaje hiyo page ya One Love One Heart? Na ndio maana saizi unaona hawa watu hata kubabaika kupambana na hizi page zetu wanashindwa. Kwani unaona wakija kuchungulia watu wako 200.
Wacha tu. Watanzania wakienda wanapima upepo. Tuongee ukweli, tusidanganyane. Wanapima upepo. Wakiangalia kwenye mtandao wa Instagram kumechafuka, sani wanarudisha upepo. Wananchi wameshaondoka katika ile hamasa. Wanaona hawa wacha waongee vijio vyao watafunga. Wacha wapige nondo watafunga. Lakini tunatakiwa na sisi tukabadilishe huu upepo uliokuwepo huku. Ndio maana unaona sasa hivi hata nguvu wanaotumia sasa hivi, angalieni kushusha live bao, watu hawajui wanachokifanya. Wana mikakati yao, wanajua. Wana mikakati yao, wanajua na wanaona kabisa wameshinda. Tusiende huko. Tuvute watu. Tuzueni taharuki na sisi. Mimi nasema hapa twendeni kwenye peji zao huko Instagram, peji za Facebook. Tunavutaje watu waje huku TikTok? Tunajaa TikTok kwa kuwavuta watu.
Dazawadi, anzisha zoezi.
Wengine hawajui kama live za TikTok za maandamano bado zipo. Kama leo hii ukiona watu 177, manake ni kwamba wengi live wakija hawaioni. Wengine hawawezi hata kujua namna gani kwamba kuna VPN nini. Kwa akija anakutana na malive ya ajabu ajabu, wanabakia huko. Hizi live za maandamano za movement hawazioni. Tujue hilo. Kwa hiyo tuna nguvu sisi wenyewe kuwavuta watu kutoka mitandao mingine kuja huku kusikiliza. Tunataka tufanye vipi? Twende kuongea na watu wenye ushawishi mkubwa, wenye mlengo unaofanana na sisi. Tuje nao hapa, tupangane nao mikakati namna gani ya kupush hizi siku zilizobakia kuelekea maandamano ya tarehe 1. Tukubali tukatae, lazima tufanye hivyo. Eti tubaki na nondo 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 nondo?
Dazawadi, jahazi
Hapana, mimi hilo kwa kweli siliafiki.
Dazawadi.
Siliafiki social.
Ya, Dazawadi. Ya Dazawadi.
Nakusikiliza.
Naomba uongoze zoezi tuanze sasa kwenda nani kwenye comment section na nani na inbox. Tuanze na dada Maria, tukitoka hapo unaandika hapa tayari, tunaenda kwenye akaunti nyingine. Cha kwanza ni kuwaomba tuje waje TikTok, kingine kuwaomba wapush movement kuelekea Januari. Tukubaliane sasa kama ni saa 4 kamili tuwaandikie muda mmoja, labda saa 4 kamili za usiku wameshafika za Tanzania. Sijui wazo lako ili tuanze sasa hivi.
Sasa hapa twendeni kwa Maria tumuombeni, twendeni kule kwa Maria. Tunatakiwa wawe wapande hapa, muda uwe ni mmoja, na wanapokuja hapa tutawasikiliza, lakini na sisi tutakuwa na mawazo yetu. Tunachotaka wao soka na kwamba kuna mtu anatuvuta upepo kwamba mtu akija kuongea hiki basi ni sisi ni hicho hicho. Hapana, tunakuja kwa sababu wale wanazungumza lugha moja na sisi. Tukienda kwenye peji zao pia unaona kabisa wanaongelea swala la maandamano ya tarehe 1 Januari, ni sawa kweli, lakini watakuja hapa tutakuwa tunafanya mjadala, yani kama mjadala wa wazi. Wao sisi tunataka nini na wao tunataka na sisi wao tutawasikiliza. Baada hapo tutaondoka na kitu kimoja. Jamani, kwa siku zilizobakia ni hivi. Tuna siku chache kama siku 4, sijui siku 3, muona leo tarehe 28, na maana siku chache kuelekea maandamano ya tarehe 1 Januari. Kama nyinyi ndio watu wa hamasa wakubwa kwenye mitandao, tumeandaa vipeperushi hivi hapa, tumeandaa vipeperushi tayari, tumeshaandaa nani, lazima na sisi tuwe na kitu cha kuambia wao mikakati yetu sisi tulioandaa ni ipi, ili isije katokea mtu akaja akaongea hapa, mnakuja mnawalika watu wanakuja wanazungumza sijui kitu gani kitu gani. Hapana. Mwingine mtu anakuja, we huna kitu cha kuzungumza, utaacha kumsikiliza. Lakini kama sisi tayari kuna vitu tumeshavipanga mapema, wao wakija wanakuja kama hosti, kama wageni wanakuja, yani wanakuja kama tuseme guest, wanakuja kama wageni, tunawaalika. Wakati huo na sisi tuna vya kwetu tutawaambia, na wao tutawasikiliza, tunaondoka na kitu kimoja. Na tukiona vya kwao bado havina mashiko kwetu, tutawa challenge, lakini lazima tuwaalike, tukubali tukatae, kwa sababu wale ndio waliobakia wenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya Instagram na ndio peji zao zinafuatiliwa. Tukubali tukatae, lazima tuwaite hapa. Tumeona tukubaliane nao kwa mawazo yao watakaotuambia, tunaachana nao, tunatafuta njia nyingine. Bora uchelewe lakini ufike, kama tunaona mawazo yao yatakuwa hayafanani na sisi, tukiamua kwa pamoja. Twendeni kwa Maria, hata kama sio leo, tukamwalika hata kwa kesho mapema, tukamsikia au tukawasikiliza nafasi zao ni saa ngapi, tukaambia jamani, tunaombeni saizi hapa tunawaita kwenye saizi saa 3, tunawaita sikia,
Nafasi zao ni saa ngapi? Tukaambia jamani.
twendeni, tunawaita hapa, tunapangana nao mikakati kama niliyosema, Lakini nao tuwasikilize muda wao ni saa ngapi kule tunapowacheki kwenye hizo inbox zao. Kama kuna mtu ana namba za simu labda za Recho, za Maria, za Sativa, na hata kama tutamwalika pia na kina Nuru, wowote atakaokuwa. Baada ya hapo tutapangana nao hapa, watatuambia muda wao ni saa ngapi hivyo, au kama watakapokuja muda huo huo kazi itaanza ni hivyo.
Ya,
Twendeni tufanyeni hivyo. Mimi ndo hayo naona ndio mawazo yangu.
nilikuwa naomba tuwe na muda dada, nilikuwa naomba tuwe na muda wetu kwanza, kwa sababu kila mtu akisema wa kwake watatofautiana. Hilda atasema wa kwake, Rachel atasema wa kwake na Mange atasema wa kwake. Tupendekeze nani muda wetu, alafu wao ndo watasuggest kuanzia hapo.
Haya, mmoja apendekeze jamani, mimi nimetoa tu hayo mawazo, namna ya kuwafanyia kazi ni sisi kwa pamoja tufanyeje namna ya kuwafikia watu na waje hapa tupangane nao.
Yeah. Mimi
Endelea social.
napendekeza saa 4 za usiku kwa masaa ya Tanzania.
Swala sio la kumsikiliza. Unakuta mtu wewe huna mawazo.
Kama kuna
Kuna mtu hapa naomba amesema Tesclot, kama una uwezo wa kumfikia Maria tumfikie tu. Swala sio la kumsikiliza. Wakati mtu unamwalika mgeni kwako, lakini na wewe lazima uwe na mikakati yako umeipanga. Unamwelezea mikakati yako ni hii na hii na hii, na yeye anaongea ya kwake. Baada ya hapo mnaamua kitu kimoja. Lakini kwamba eti tuache kumsikiliza, hapana. Sisi kila mtu ana vichwa hapa, tuko watu 160, kila mmoja ana mtazamo wake namna kuyafikia maandamano ya Januari 9 na tunaweza kuyafanikiwa kwa njia gani. Lakini sasa lazima na sisi tuwe na mikakati yetu. Tunapoalika wao, sisi nguvu yetu kubwa nahisi kama hamtakuwa tofauti na mimi kwamba wao ni namna gani ya kupush kule yani kuposti kwa namna kubwa sana, na sisi kufanyaje social unasema unataka kusema nini?
ya alafu ile ya kukusanya namba,
Nakuwa nakusikiliza.
kukusanya namba.
Ya kukusanya namba na namna gani taarifa zinafika kwa watu ambao wengine pia hawana mitandao kama hawako kwenye mtandao wote. Tunafanyaje? Ndio hivyo tu. Mbona nani aliweza wa kupitia nani huyu kiongozi nani huyu mkubwa anaitwa nani, Mange Kimambi alifanya na nguvu kubwa ilifanyika. Tulikuwa hata hatuzungumzi mitandao mingine jamani, kama mnakumbuka, tulikuwa tunapiga tezo tunondo mpaka dakika za mwishoni, mpaka dakika za mwishoni tulikuwa tunahamasishana kutoka mpaka dakika za mwishoni, tunakumbuka ilivyokuwa. Sasa hivi tunatakiwa tubadilishe gia angani, namna gani sasa? Lazima tukawafuate hawa watu. Twendeni kwenye peji ya Maria, tuanzeni, tumfuateni Maria kwanza Instagram, twendeni baada ya Instagram twendeni X, ndio mitandao yake mikubwa miwili anayoitumia. TikTok kama tunaweza kumfata TikTok kwenye peji yake hapa sawa. Tuanzeni kwa Maria, tumpeni taarifa, tunamwalika kwenye mweke tagini na hii akaunti ya One Love One, One Love Two Two Heart, tuitagi pale na akaunti yake. Tuanzeni Instagram, twendeni Instagram.
Sawa.
Tukitoka Instagram kwa wale watu wenye peji yake ya X tutakwenda X. Twendeni Instagram kwa Maria. Haya, tunapeana dakika 3. Twendeni kwa Maria Pasta, twendeni kwa Maria tumwalikeni pale aje TikTok. Make sure mna hashtag account ya One Love na wekeni na washa VPN pale hivyo. Kama kuna ambaye mwingine atakuwa na atataka kuja huku basi ajue namna gani ya kuja. Msipoweka washa VPN, mtu atakuja zake li TikTok huku hawezi kuona hizi live hata kidogo bila VPN. Kwa lazima Watanzania tukumbushane kuambia wenzetu wawashe VPN ili waweze kuja kwenye hizi live za TikTok. Twendeni kwenye peji ya Maria Instagram, twendeni.
Twendeni, ukimaliza unasema tayari. Una comment kwenye comment section ya dada Maria, then unaingia inbox yake. Unaandika kitu hicho hicho. Tumependekeza saa 4 za usiku kumuomba aje TikTok, lakini kumuomba pia push movement kwa ajili ya Januari 1. Haya, twendeni. Wakati tunaenda mwingine anaweza akaendelea kuongea huko. Ukimaliza una type hapa chini nimemaliza, ili tuende kwenye akaunti nyingine.
Mi nilikuwa nataka niwaambie kitu kimoja, hivi vitu vinaenda kwa hivi vitu vinaenda, hatuwezi kubakia. Sijui kwa nini inakuwa na mwango.
Mi sisikii chochote huku jamani, au ni kwangu tu?
Hamna kinachoongeleka, ila kama una cha kuongea unakaribishwa.
John, kama una kitu cha kuzungumza ongea, au kama
Ngoja niongee, nataka niongee mimi hapa, naongea mimi hapa, nataka niongee sasa hapa.
Basi mi nikajua ba mtandao. Barnaba ongea hapo Barnaba.
Okay, poa poa, Nasikika vizuri hapo eh? Nasikika?
Tunakusikia
Kwa sorry, dakika moja hata dakika moja, sorry kidogo. Kwa Maria Instagram, wewe ukiandika Maria itakuja Maria Sarungi TSK, ana followers 600,000. Ndo utaweka kwenye comment section na uta DM. Haendelea Barnaba.
Haya, nasikika kama nasikika
kaka, tunakusikia wewe, ongea tu.
mtandao na manake mtandao unasumbua sumbua sana huko. Bwana mimi nilikuwa nataka nizungumzie kitu kimoja, manake nimemsikia dada moja anaongea kwamba namsikia dada moja na hebu hapo nani Martin, si Martin.
Ongea, nakusikia.
Nimemsikia dada moja anaongea kwamba mnaongea hoja zile zile kila siku, mnarudia mambo yale yale. Sasa ukisema hivyo nakosea. Mimi nataka nirudi nyuma kabla ya ile tarehe 29. Ukirudi nyuma alikuwa anaongea mtu mmoja nani Polepole alivyokuwa anaongea yale maneno ambayo alikuwa anaongea vitu ambavyo ni vile vile ambavyo watu wengine wanaongea kila siku, lakini yeye alikuja akafungua watu kwamba vitu vile vile vya kila siku, yeye alikuja akanyosha zaidi, watu wakapata uelewa kwa wingi zaidi. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye replay za kwenye mitandao ya kijamii ukizungumzia nani replay zake alivyokuwa anaongea, utakuta ni watu wengi sana walikuwa wanamsikiliza, na akisema nitaongea labda saa 2, ni watu wengi, maelfu ya watu walikuwa wanamsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu wanamsikiliza kwa sababu alikuwa anamwamini alichokuwa anaongea, anakifahamu na anajua anaongea nini. Na ndio maana hata katika iliyotokea tarehe 29 ile, yeye mwenyewe ana mchango mkubwa sana katika ile siku. Na ukizungumzia ile siku, siku mbili nyuma yake ilikuwa na press moja ya Gwajima, nayo tena aliongea, ilifuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ukizungumzia masuala kama haya, vijana hasa wa Tanzania, kuna watu akili zao nyuma yani zimeganda, yani bado watu wanahitaji kupashwa moto, yani kama viporo vimechacha, wanahitajika kupashwa moto, umeona? Kwa hiyo sasa kama ishu kama hizi zinahitajika watu ni kuwapasha moto, ni kuwakumbushia machungu, bwana, nchi hii ipo hivi na mnaibiwa hivi, hiki mnachofanyiwa hivi sio, hichi mnachofanyiwa hivi ndio, hapa tunafanyiwa hivi sio. Watu wanatakiwa kukumbushwa kila siku. Na ndio maana unaangalia hata kwenye makampuni ya masoda, makampuni ya bia, makampuni ya kibiashara, kila siku matangazo yanajirudia, yani hawachoki kufanya matangazo. Kwa hiyo sisi tusikate, usije ukasema eti kwamba watu bana hatuwezi kurudia mambo hayo kila siku. Hapana, lazima turudie, lazima kurudia kwamba kuwakumbusha watu waweze kukumbuka na kuelewa kitu gani kinawakwamisha, ni kitu gani kinawakwaza. Wewe ukielewa leo, ukifahamu jambo, kuna mwingine bado haelewi. Na hizi akaunti kama hizi tunapokuwa tunazifahamu, ni vyema wewe kama mtu unafahamu na unakuwa na rafiki yako, ni vyema ukamfahamisha na yeye mwenyewe akapata kufahamu na kujoin na kusikiliza na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo tutapata chance ya kuwakutanisha watu wengi. Kwa hiyo tukisema tuje kama hivi,
Barnaba, mimi nakukubaliana na wewe vizuri tu Barnaba. Tunapoendelea kupiga nondo, sawa, sikatai. Nondo zinapigwa na tumezipiga sana, na hata huo Polepole alikuwa akija akiongea, anakuja na kitu chingine, anakuja na kitu chingine, ndio maana ilikuwa hamasa ilikuwa kubwa. Lakini mfano angekuwa anaongea leo hii maji, kesho yake anapoita press yake tena anaita maji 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 maji, ina maana angepunguza ile viewers ya watu kufuatilia zile live zake. Twende huko sawa. Mimi ninachokiongelea hapa, sikia, mimi ninachokiongelea hapa, nisikilize Barnaba, namalizia kitu kimoja.
sawa sawa. Sikiliza sasa, nataka nikuulize kitu.
Mimi siongelei swala la nondo. Nondo lazima zipigwe. Mkakati wetu ni upi? Kama mkakati ni maandamano tarehe 1 Januari, tunapiga nondo bila kuwa na mikakati ya kufikia watu, inakuwaje? Sio tunaelewana? Leo tarehe 28, kama ni mpango wa maandamano tarehe 1 Januari, watu wanafikiwa vipi kama tutakaa hapa watu 145 tunapiga tu nondo bila kuwa na mkakati wa kufikia watu sasa, kuwapa taarifa? Maana ni kuwapa taarifa na kwa sababu pale mtu anapopewa taarifa, anapoona kipeperushi, anapopewa kile taarifa, kunakuwa na sababu za maandamano pale. Umeona, anakuwa na sababu za maandamano zinakuwepo. Tunapigaje watu? Tunasema tunapeana nondo, watu tuko 143, tunafikiaje watu kuwavuta watu waje TikTok kwa ajili ya kupata hizo nondo ambazo tunazizungumzia hapa? Tutapigana nondo watu 146, tumezidi sana sasa hivi labda watu 250.
Kweli Barnaba?
Ngoja, hebu ngoja nikwambie, unahesabu namba ya watu. Kumbuka hapo kuna watu wengi ma CCM, na ndio maana mnaona tukisema tuende kule kwenye comment hawaendi. Hao
Ndio maana mimi nakwambia Apple. Sasa tukisema eti tupigane nondo,
No, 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 ngoja subiri. Ndio maana hivi vitu vinatakiwa vyote viwili viende kwa pamoja, kisiende kitu kimoja.
Sauti yako haisikiki Apple,
Sauti yako iko chini mzee.
Tukienda
usikiki kabisa.
Kila naongelea kwenye redio.
Jamani, tukienda kwa kitu kimoja tukaacha kimoja nyuma, bado tutakuwa hatufikii goli tunalolitaka.
Apple usikiki.
Hivi vitu vinaenda vyote. Jamani, labda nime freeze. Mnanisikia?
Eh, saizi unasikika.
Yeah. Hivi vitu vinaenda vyote viwili kwa pamoja, nondo zipigwe na watu waende kule, kwa sababu mara nyingi tunapoenda kule kucomment kwa au mastaa, mnaona wale wengine hawaendi. Kama hapa mnasema tuko wangapi, lakini wengi wao ni VCCM, hawaendi kule kwa sababu wanajua pale mnaenda kupiga kwenye mshono. Kwa hiyo lazima tucheze hili game kwa akili sana, unaona. Wengi wetu hapa walioko hapa chini ni VCCM. Nyie mnaweza mkaona namba ni kubwa, tulio wale ambao ni wetu ni wachache. Kwa hiyo tusikubali, yeah.
Hiyo mimi nimelisema. Nimelisema. Unajua ishu ni kwamba nondo, mimi ndo maana nimekuja na option mbili. Nimesemaje? Mfano kuna Clubhouse kama mnafahamu, ina miaka na miaka ile pale, mijadala hii ya kisiasa inazungumzwa, hasira nyingi zinatolewa pale. Ukisikiliza utasema hapa jamani, kesho kesho yake jamani, watu watoke, kesho watu tutoke. Lakini ni nini? Kwamba ni mijadala ya kisiasa. Kama tunataka tuendelee na nondo nondo nondo, kuwa na mikakati ya kuandamana kutoka tarehe 1 Januari, tutakaa tutazungumza na hata baada ya Januari kama vitu havitatokea, tutakaa tutaendelea kupigana nondo kwa sababu kama hatutapigana nondo, kinachotuweka hapa pamoja ni nini? Lakini mimi ninachosema ni kwamba tarehe 28 leo, kama ni mkakati wa maandamano ni tarehe 1 Januari, tunatoaje taarifa? Hivyo vipeperushi ambavyo tunavizungumzia hapa vinafikaje kwa watu? Au tutakuwa tunapiga nondo na watu 250 tu, ambapo kama hapo alivyosema, na mimi ndo napigilia msumari, tukisema watu 250, weka watu 150, 100 weka mamluki na watu 150, wengine wako nje, wengine wako Tanzania hapa. Unafikiri sasa tunapigaje nondo kwa namna kama hiyo? Tofauti na Oktoba 29. Oktoba 29 kila mmoja aliplay nafasi yake, nondo ziliendelea mpaka dakika za mwisho. Dakika za mwishoni ilikuwa sasa ni maandamano, tunatokaje hivyo hivyo hivyo, lakini ilikuwa nguvu kubwa kwa sababu mitandao ilichafuka. Tukienda kule nini Facebook, nenda Instagram, nenda wapi, ilikuwa ni kauli ni moja tu, na tuliimeza mitandao yote. Lakini Barnaba, tunapiga nondo hapa Tukienda kule na watu wachache hivi, alafu tuna mpango halisi, tuseme hatuna mpango wa kutoka kwenye mkesha kuanzia tarehe 31 kwenda Januari 1 kama ni hivyo.
kweli
Lakini kama tuko ni hivyo, lazima tuje na akili nyingine mbadala. Tunawavutaje watu waje TikTok huku? Tunapelekaje taarifa katika hii mitandao mingine? Lazima tupeleke nguvu yetu hii sisi iende huko, iende huko, hii sambae kwenye mitandao mingine. Vipeperushi tunavyovizungumzia hapa lazima tuvisambaze kwengine, lakini hatuwezi tukaja hapa tukazungumza, tunaongea kidogo, lakini nguvu kubwa lazima iwepo. Tuna siku chache sana, leo tarehe 28, piga mahesabu kutoka leo mpaka tarehe 1 Januari ni siku ngapi zimebakia?
Sawa dada, sikiliza, nataka ni nani nijazie hapo kitu kimoja. Yaani ipo hivi, siku hii tarehe ambazo zimepangwa za karibuni, tarehe hii tarehe ngapi? Hii tarehe ya juzi ambayo ilipangwa na hii tarehe ambayo mnasema tarehe 1. Katika tarehe hizi ambazo zimepangwa hizi, tarehe ambayo kidogo ilipangwa vizuri kimkakati na tarehe ambayo ilipangwa vizuri kimkakati, nasikika maana simu iliita hapa.
Unasikika?
Tarehe ambayo ilipangwa vizuri ni ile tarehe 9 ambayo ilikuwa imeshapushiwa, imeshaandaliwa kwa maandalizi makubwa sana. Katika ile tarehe 9 ilikuwa ni tarehe ambayo ni nzuri na kiujumla ni kwamba hizi tarehe ambazo zinapangwa sasa hivi hakuna tarehe ambayo itapangwa polisi na jeshi kwa ujumla washindwe wapuuzie. Yaani sasa hivi hakuna tarehe ambayo itapangwa, hata ukisema ni kesho, hakuna tarehe ambayo itakayopuuziwe. Yaani kila tarehe mtakayotangaza ni tarehe ambayo
Hebu Martin ongoza hapa, tuendeni kwa Maria kule. Ah, unatuletea jeshi na polisi pamoja.
Mbona ameshuka ghafla?
Umemsikia anachokiongea mwishoni hapo?
Ah, okay, nishaelewa.
Ah, hakuna polisi na afu ana mtu anajitoa. Mimi ukija hapa ukisema unajitoa.
Jamani, Zawadi,
Tushakubaliana.
Ah, eh.
Zawadi, naomba nisikilizeni jamani.
Tushakubaliana.
Hapa hakuna kubembelezana tena.
Tushakubaliana.
Eti mtu anakuja eti tena anajitoa yeye, anajitoa yeye kwamba mtakayopanga yani
Yaani hapa tulipofikia kubembelezana hakuna tena. Yaani hapa sasa hivi hakuna kubembelezana tena, hatuna muda wa kubembelezana.
ah,
Tulitaka maandamano ya amani, tumeifanya, yamekuwa kama vile. Sasa hivi hakuna kubembelezana tena, tunabembelezana nini? Eh? Sisi tushajua adui yetu ni nani. Jamani, tufocus na huyo mtu.
eti hakuna mtu
Hatuna kubembelezana tena.
Alafu kingine
anajitoa kwamba yeye hahusiki, anajitoa, anajitoa.
Kwani tunakuwa tunabembelezana? Tuacheni haya mambo ya kubembelezana, tunapoteza muda. Hivi tunavyozidi kupoteza huu muda ndio tunavyozidi kumpa huyu mama kuendelea kunini kukaa hapo.
naomba niongee kingine.
Kwa nini tunakuwa tunabembelezana?
Haya,
Tuacheni kubembelezana bana.
hebu acheni mambo ya
Okay, naomba niongezee kingine.
acheni,
Hakuna mtu ambaye hajui kama polisi watakuwepo. Sitegemee mtu unapanda hapo unasema watakuwepo polisi, sio watafanya nini. Tunajua polisi watakuwepo, walikuwepo tarehe 29, walikuwepo tarehe 9, hata tarehe 25 walikuwepo.
Samahani kidogo ango, samahani kidogo.
Kwa hiyo mtu kupanda hapo,
Samahani, sijasema kwamba hivyo kwa sababu eti nawatia watu hofu.
kwani usisubiri nimalizie? Mimi sipigi nondo, mimi natoa mwongozo tu. Usinikatishe. Mimi nachokisema ni kwamba masuala ya polisi tunajua watakuwepo, walikuwepo siku zote kuanzia tarehe 29. Kwa hiyo sitegemee mtu anapanda hapa juu unaweza kuambia tu masuala ya polisi. Kila mtu anajua kama polisi wapo na watazidi kuwepo. Leta mipango, leta mbinu nzuri za jinsi ya watu kutoka, za jinsi ya kuhamasisha watu.
kumbukeni VCM, kumbukeni VCM.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunavihitaji.
Sawa, sasa iko hivi, hata tuzungumzie ile tarehe 29. Tarehe 29 umeona barabarani hakuna, yani hakuna sehemu maandamano ambayo yameanzishwa na watu eti 100. Maandamano yalianzishwa na watu 15, 20, wamezidi sana ni watu 30 ndio walikuwa wanaanzisha. Baada ya kuanzisha watu wengine wanafuata. Yaani hahitaji watu si 200, watu 300, watu 100 na hamna, watu 20 30 wanatosha kuanzisha. Umeona, ukishaanzisha watu 20 30, wengine wanajoin, wanajoin, wanajoin. Kama ukizungumzia tarehe 29 ilikuwa pale Kibo pale. Pale Kibo palikuwa na vijana, yani vijana ni I mean kama 25, yani 30 kama walikuwa wanafika. Wameanza, wameblock barabara, magari yanatoka huku Ubungo kwenda Kimara yamezuiwa, yanatoka Kimara yamezuiwa huko huko Kikorogwe kuja huku magari hayaji, katikati watu raia wamejaa, polisi mabomu mabomu, bunduki bomu mabomu mabomu mabomu, hatimaye watu kila mtu bwana kuna nini, kuna nini, maandamano, watu wamejaa, watu wamejaa, barabara zimefungwa, taharuki taharuki, maandamano, watu kila mtu kaanza kutoka nyumbani kwake, mwenye duka anaanza kufunga, huyu mwenye genge anaanza kufunga, bwana maandamano yameanza huko, mwenye hili anaanza kufunga. Kwa hiyo haihitaji watu si 100, watu 200 hapa, watu wachache sana, ni kukaa tu stand by usikamatwe basi, hamna haja kusema eti mtakaa watu 200.
Barnaba, hizo taarifa sasa hapa sasa hivi watu hizo nondo hizo taarifa ni nzuri, lakini zinawafikiaje watu? Twendeni tukawatoe watu kwenye mitandao mingine waje hapa
Sasa subiri sasa, ngoja sasa, ipo option tufanye option moja. Kama ni kuwafikia watu, ni aheri ifunguliwe account Instagram au TikTok, hizi account kama ni michango ipitishwe, tulipie, alafu hizi account zirushwe katika kama matangazo, alafu ziende viral kwa watu wengi. Turushe matangazo, tulipie account zitakuwa na kama za biashara tumelipia, alafu matangazo yetu yataenda mbali.
kwa muda huu uliobakia. Unachozungumza hivi, unaongea una mpango wa maandamano tarehe 1 Januari, kwa mpango huu unaozungumza huu, kwa siku zilizobakia hizi,
Barnaba, Barnaba cha nani unachoongea, kila mtu sasa hivi anatakiwa awe na jukumu la kuposti, sio kutengeneza akaunti tena sasa hivi.
Zawadi, Zawadi,
Tukaposti kila mtu, lakini tuwashirikishe na hawa wakubwa zetu, inatosha.
yaani anachokisema Barnaba ni kitu muhimu, ni kitu muhimu kabisa. Kama tusiwekeze nguvu kubwa huku peke yake, tukawekeze na kwenye Instagram, tukawekeze na Facebook. Mfano mzuri kama tulikubaliana ile juzi, tuanze kufungua akaunti za Gen Z.
ndo kitu ambacho tulichokuwa Martin, umejiunga saa ngapi? Ndo kitu ambacho hicho ndo nilichokizungumza na ndo nilichokizungumza na ndo kitu ambacho tulikuwa tunaendelea kukifanya.
Ni kweli.
Sisi tunaelewana au naona nadhani, hebu sijui niseme vipi, na ndio hicho ambacho tulikuwa tunakijadili.
Okay, naomba nimalizie sasa Zawadi. Zawadi, hujanisikiliza mpaka mwisho.
Endelea, endelea.
Hujanisikiliza mpaka mwisho eh. Kwa hiyo nachokisema kwamba tuwekeze nguvu. Mfano mzuri nimeona sasa hivi mnawekeza nguvu kubwa sana Instagram, lakini Facebook mmeipuuza. Facebook ina watu wengi. Yaani kule Facebook kuna page ambazo unakuta page ina followers mpaka 200K, 400K, 600K. Kwa Facebook ina watumiaji wengi sana, tuikawekeze na kule nguvu pia. Mimi nimefungua account kule tayari na nina post. Kwa kila mmoja wetu akifungua account, akifungua account, akafungua account, mkawa na posti vitu vyetu vitasambaa sana.
Facebook ndio mtandao ambao unaongoza kwa kufuatwa na kufuatiliwa na wananchi Tanzania hapa, ukifuatwa na Instagram. Kwa hiyo tukawekeze nguvu zetu kubwa Facebook, tuwekeze nguvu kubwa Instagram, tuje na huku pia.
Nguvu ipi?
Nguvu ndio ya kufungua pages na kuposti vitu ambavyo tunakubaliana huku tunaviposti kule. Tuwakumbushe watu kuhusu mauaji, wasijisahau. Tuwakumbushe. Mimi kwenye page yangu nimeposti mauaji sana tu yale. Tuwakumbushe watu wasije wakajisahau, wasijitoe uelewa. Kwa hiyo tutumie nguvu kubwa jamani kuwekeza Facebook pia.
Kazi ya vipeperushi inafanyika ama tunakuja tu hapa kuhubiriana?
Subiri ya mkoba imalizie basi. Kwa hiyo sehemu ya kuwekeza nguvu kubwa ukiachana na huku Instagram, tukawekeze pia Facebook na Insta. Lakini zaidi zaidi, niliongea juzi hapa, zaidi zaidi tuwekeze nguvu zetu kwenye vipeperushi. Waandamanaji wako mitaani, sio mitandaoni. Wa mtandaoni wanaoandamana ni wachache sana. Nani, lazima tuongee ukweli. Waandamanaji wa mtandaoni ni wachache sana. Wengi wanaongeaga, ikifika siku wananunua nyanya nyingi, nyanya za jumla, vitunguu vya jumla, sijui ni nini, wanakaa ndani. Lakini waandamanaji ni wale wa mtaani. Kwa hiyo tuwahamasishe watu wa mtaani, chapishe vipeperushi. Unajua sehemu fulani wanakaga watu wasela wa vijiweni pale, angusha pale. Chukua pikipiki yako nenda sehemu nyingine, angusha. Pita sokoni unaviangusha makusudi sokoni kule. Ujumbe uwafikie watu wengi. Kama una spray yako andika kwenye madaraja, andika kwenye ukuta wa watu, kwenye makuta ya watu yale ambayo yamekaa barabarani, nyumba ambazo zipo barabarani zile, andika pale. Tuhakikishe ujumbe unawafikia watu wengi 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 wengi. Watu wengi ambao wanatumia simu ndogo, hawana simu kubwa, ni wengi sana na ni waandamanaji. Kwa hiyo tutumie nguvu kubwa kuhamasisha watu wa mitaani. Yaani kesho ikiwezekana kila mmoja wetu akachapishe peperushi vyake angalau ni 50. Kila mmoja wetu ana peperushi 50, avisambaze mtaani kwake. Naomba tulifanyie kazi hili swala ndugu zangu.
T6 una lipi la kuzungumza? Jamani, nachosema ni kwamba tuwafateni inbox moja kwa moja kwenye meseji zao, tusifike kwenye nini, tusiende kwenye comment, kwenye posti. Kumfata mtu kuja hapa au watu watano tuliojadiliana kuwafikia kwa lengo la kupushi hizi taarifa na hasa za vipeperushi ni heri tuwafate inbox. Nenda pale kwenye peji yao, kama ni Instagram, kama ni Facebook ama TikTok, nenda upande wa message kumfata mtu mwenyewe private kule ndani, alafu mwambie pale tunakuomba, hebu kuna mtu kama anaweza akadesign, jamani, mimi maana sio mzuri sana kwenye upangilia maneno, aandike hapa sehemu ya comment kwamba labda tunapomfuata Maria, tunapomfuata Sativa, tunavyomfuata sijui Recho, kuna mwingine Mwaipaya, yani tunachokitaka wasije mmoja mmoja, waje kwa pamoja hapa, waje kwa pamoja kwa siku zilizobakia, wanapushi vipi hivi vipeperushi? Na hizo njia ambazo wameziongea kaka Martin ni njia nzuri ambazo tunatakiwa tulizitumie mabarabarani tunapopita. Yani kuna muda, yani kuna vitu vingi tunafanya, lakini sasa hii mikakati tunaoipanga tunahitaji watu wengi. Hii mikakati mfano tungekuwa siku hiyo kipindi kile tuna watu 3,000, 5,000, 6,000, 7,000, ni rahisi sana, unakata nusu yake, unajua kuna utekelezaji wa namba fulani tutafanya. Lakini hapa mikakati hii bila kwenda kuvuta.